Karibu kwenye Fumo La Spoti, mimi naitwa Joseph Lewa. Miambo wa soka nchini Italia, Inter Milan inajiandaa kuanza mazungumzo na Al Nassr ya Saudi Arabia kwa ajili ya kumsajili nyota wa timu hiyo Sadio Mane. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola ameomba timu hiyo kumsajili forward wa Barcelona Rafael Dias Belloli maarufu kama Rafinha, ambaye pia anawindwa na klabu ya Arsenal. Katika harakati za kufufua safu yao ya ushambuliaji, klabu ya Arsenal inajipanga kupeleka ofa ili kumsajili forward Inter Milan Marcus Thuram wa miaka 26. Liverpool wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Newcastle United na Uswidi Alexander Isak. Arsenal wamewasiliana na wakilishi wa mshambuliaji wa Juventus Dusan Vlahovic juu ya uwezekano wa uhamisho wa majira baridi. Real Madrid wameingia kwenye mbio za kuwania saini ya beki wa kati wa Sporting CP Ousmane Diomande. RB Leipzig na Spurs ziko kwenye kinyang'anyiro za kumnasa winga wa Southampton Tyler Dibling. PSG haina nia ya kumsajili mshambuliaji wa Liverpool na Misri Mohamed Salah ambaye analengwa sana na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Chelsea wameanzisha tena mawasiliano na Aston Villa kuhusu kununua mkataba wa mshambuliaji wa Colombia Jhon Duran. Arsenal inaweza kumuuza kiungo wa kati Jorginho Frello mwezi huu Januari kutafuta saini ya kiungo wa Brazil Douglas Luiz anayechezea Juventus. Vilabu vya Manchester United, Inter Milan pamoja na Aston Villa vinamfuatilia Jack Grealish, kiungo kutoka Manchester City. Spurs wanavutiwa na beki wa Chelsea Tosin Adarabioyo. Juventus wanamtaka beki wa Newcastle United Lloyd Kelly mwenye miaka 24. Napoli tena inatarajia Manchester United kukubali ofa yao ya kumsajili forward wa Argentina Leandro Garnacho.